Maana ya neno Kunduchi kwa mujibu wa wageni na tafiti zetu tulizofanya za kihistoria linatokana na wageni wa enzi hizo walivyoshindwa kuweka neno, kutumia neno sahihi pale ambako waliwakuta wenyeji wakiwa wanaoga bila nguo. Kwa hiyo wakatumia hilo neno Kunduchi kuelezea hao watu wa mahali hapa kwamba ni watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hilo neno limetokana na neno ambalo linaonyesha watu ambao hawana nguo wakiwa wanaoga. Ni la Kiswahili. Sasa wakati ule ndio mwanzo wa utamaduni wa Kiswahili. Kwa hiyo ni neno ambalo Kunduchi sawa na makunduchi. Kwa hiyo lina tafsiri hiyo jinsi inavyoonekana. Hapa na historia nzuri ambayo huipati mbali, ni katikati ya jiji. Pamoja na historia hii kuna bustani ya miti mizuri, miti ya asili mahali hapa na ya kupandwa kama mnavyoona, ambako pia kuna wanyama wadogo wadogo. Mahali hapa kuna ngedere wa kutosha, kuna pia kanga, kuna sungura, kuna wanyama wadogo wadogo, kuna ndege wa ajabu sana mahali hapa. Kwa hiyo kuna wanaonekana kwa vipindi fulani, masaa fulani, lakini kwa wingi sana.
Omba hasa wananchi ambao wanaishi maeneo haya, hasa jiji la Dar es Salaam, waweze kupata nafasi ya kutembea maeneo haya. Maeneo haya kama mnavyoona nyuma ni makaburi ya magofu ya masultani ambayo katika karne ya 18, 15 mpaka 18 yalikuwepo, na hawa ni mataifa mbalimbali kutoka kule Asia, unaweza kukuta watu kutoka India, Pakistani. Kwa hiyo walikuwa wakizikwa maeneo haya. Na haya maeneo kama tulivyopata maelezo kutoka kwa mtaalamu anayesimamia eneo hili ni kwamba kuna viungu mbalimbali ambavyo hata ukichimba kwenye udongo unaweza kukuta kuna viungu ambavyo havipatikani sehemu yote hapa nchini, isipokuwa labda hivyo vilikuwa wakija navyo kutoka kule kwao, ambayo ni kivutio kidogo, ni kizuri kwa utalii.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.